Nikianza na huu almuqaddima, tunasema hapa ayuha almuslim wa ya ayatuha almuslima, ewe ndugu yangu Muislamu mwanamume na ewe ndugu yangu Muislamu mwanamke. Min almalumi anna az-zawaja min sunani almursalin, katika jambo ambalo linafahamika kimaumbile na kwa misingi ya ilmu ya wahi, anna zawaja, kwamba hakika suala la kuoana, wanaume wakawaoa wanawake na wanawake wakaolewa na wanaume, suala hili min sunanil mursalin, ni miongoni mwa sunna na nyenendo za manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kayaeleza haya kwa uwazi kabisa kwenye Qur'an. Ukisoma suratul Ra'd kwenye ile aya 38, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Al-aya. Allah anatuambia kwa hakika tuliwapeleka mitume kabla yako Muhammad. Hii ni habari anaelezewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alkhitabu huna fi alaya linnabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa khitabun lilumma. Ulama wanasema mazungumzisho hapa anaelekezewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini maneno haya ndio hayo hayo wanaambiwa watu wa umma wake, walaqad arsalna rusulan min qablik, kwa hakika tuliwatuma mitume kabla yako Muhammad, waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, na tukawapa wao, tukawajalia wao hao mitume wake na vizazi. Mitume ikawa wanaoa na wakawa wanazaa, alayhimus salam. Hili jambo peke yake laonyesha nafasi ya jambo la kuoana kwamba ni katika nyenendo za manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi mila tunayoifuata ni mila ya anbiya wakiongozwa na Abul Milla, baba wa mila hii Ibrahim alayhi salam. Alikuwa na wake na alikuwa na watoto, na Allah akambarikia uzao wake ukawa ni uzao wa manabii, uzao wa watu wema. Yeye ndiyo bingwa wa tauhid. Nabiullah Ibrahim alayhi salam ndiyo shujaa wetu katika kupambana na shirki, lakini yeye pia ni mume, alikuwa na wake, lakini yeye pia ni baba, alikuwa na watoto. Sasa usituambie kwamba umenogewa sana na dawa eti wewe ni mtu wa tauhidi na unapiga vita shirki mpaka jambo la kuoa umelisahau pia. Niacheni kwanza, nina jambo kubwa la dawa. Huko kuoa kupo tu, tutaoa tu, acha uongo bwana. Wewe utakuwa bingwa kuliko anbiya. Wako watu hawa wako bize, miaka inaenda tu, baba vipi? Toka ulikuwa una nywele nyeusi sasa zinabadilika rangi moja moja. Mimi nakula nuni kwanza. Mimi bwana mpango wangu ni elimu. Hakuna ubingwa huo. Manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala ndio vilele kwenye kila kitu katika dini hii. Walioa wakawa na watoto vile vile. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la zawaj, wa huwa ay azwaju min ni'ami llahi ala ibadihi idh yahsulu bihi masalihu diniyatun wa dunyawiyah bal fardiyatun wa ijtimaiyah mimma yaj'aluhu min al-umuri al-matlubati shar'a. Hili jambo la nikah, jambo la zawaji, Ukiacha kwamba ni katika nyenendo za manabii jambo hili, bali jambo la azawaju ni miongoni mwa ni'am, miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa juu ya waja wake, kwa sababu kupitia azawaji, kupitia kuoana, yanapatikana masalihi ya kidini na ya kidunia. Kwenye jambo la watu kuoana yako maslahi ya kidini na yako maslahi ya kidunia, tena fardiyatun wa ijtimaiya, yako maslahi ya mtu mmoja mmoja na yako maslahi ya kijamii. Watu kwa makundi yao wanapata masalih kwa sababu ya kuoa. Mambo yote haya ya kimaslahi yanayopatikana kwenye azawaji yanalifanya jambo hili kuwa ni miongoni mwa mambo yenye kutakiwa kisheria, yani katika mambo yaliyokokotezwa na kusisitizwa kwamba watu waoe wanamume na wanawake waolewe, maslahi yako hapo. Hakuna maslahi yoyote kwenye ukapera, sio ya kidini wala sio ya kidunia. Huwa utulivu kwenye dini, as-saada, utukufu wasakina, na utulivu, utulivu wa ndani ya moyo wako na wa nje, hata kuweza kumakinika katika ibada zako. Miongoni mwa sababu za kuchangia as-sakina wa saada ni azawaji. Huwezi kumakinika katika dini ikiwa jambo la kuoa limefika mahala pake, alafu wewe ukawa hili jambo unalipotezea, hata ibada zako hutokuwa makini. Na haya yanawakuta watu wengi, mabarobaro wana habari kamili kwenye jambo hili, maisha yanayopitia kwenye ibada zao. Mtu anaweza kama amesimama katika swala, ukamwona mtu ana swala lakini hayupo, ashatoka, anazunguka katika kijiji chao, anagonga nyumba hii, nyumba hii, kuna binti hapa, kuna binti hapa, watu wanarukuu, mtu ndio kurupu anakurupuka kwenye rukuu, alikuwa hayupo. Ile ibada pia ngumu, dhiki. Hata wengine baadhi ya miji qiyamul layli kinawapita kwa sababu huo usingizi kaupata mwisho wa usiku, ule wakati wa kusimama kuswali yeye wanalala. Haya, ataswali saa ngapi? Saa zote alikuwa anagaragara tu, zunguka huku zunguka huku, afkar nyingi. Mwisho wa usiku nane nane huko ndio kiusingizi cha mjia, taabani, stress, kachoka. Ni kwa sababu huyu mtu wakati umefika. Wazee wetu katika miji fulani wanasema kama ni kile kitenki kimejaa full, ajilazimisha tu. Lakini watu hawa pia hata maslahi ya kidunia hawana. Hawa makapera hawa, watu wasiokuwa na wake hawa, ukiwaangalia hata maendeleo ya kidunia, fanya takwimu uone, wala hawana. Mabachela ndio watu wanaoongoza kwa njaa na kukopa sana. Alafu wewe tembelea katika miji inayojengwa makazi mapya, miji iliyotiwa plani, watu wananunua viwanja wanajenga, kaangalie nyumba za wahuni ziko ngapi, watu ambao hawana wake, watu wenye kujenga maendeleo ya kibiashara katika maisha ni watu waliooa. Hivi ni watu wangapi wanasaidiwa na jamaa zao wenye wake wakati wanafanya kazi moja? Mimi hutoa mifano mingi. Pana watu wanafanya kazi moja, pengine kama ni kiwandani, wako sehemu moja, wameandikwa kazi mahala pamoja, lakini kazi isimame siku tatu tu, kwamba bosi hajatoa nini mablagh, uone wale makapero wanavyohaha. Sasa jiulize, huyu hana mke, hana mtoto, sasa hela umepeleka wapi? Hata sielewi bwana. Sijui chuma ulete. Unajua chuma ulete nini? Chuma ulete kule Tanzania ni ule uchawi wa kuibiwa hela. No, kama nachawiwa tu hapo.
Lakini mwenzake mwenye mke atamuita nyumbani kwake, watapata sima pale na sukuma watakula. Yule mwenzake kwa mshahara ule ule anambia twende nyumbani tukale bwana, shemeji yako ashapika huko, twende bwana. Unakokotwa lile lijikapera. Sasa hata maendeleo hatuyaoni. Haya, hebu waangalieni, wanavaa vizuri, hawajui hata kuvaa. Maana kupangiwa nguo mpaka mke ndio anakukagua. Ukuta mtu avaa kanzu ya njano, kofia ya blue, kiatu chekundu. Sasa usema huyu mchawi au basi kupangilia rangi pia. Hana hata mtu kumwambia bwana hujavaa vizuri. Ndevu hawachani ile mara chache, wengine wanaoga mara moja kwa wiki. Sasa ukiwa na mke utakaa kwa wiki ndio uoge mara moja? Sasa hebu niambieni, hawa makapera wana maendeleo gani? Ndio haya yanayosemwa hapa. Hata hayo maendeleo ya kidunia pia hawana. Lakini pia hata kwenye jamii, jamii inapenda watu wanaoishi na wenza wao. Hata kwenye vikundi vya kusaidiana, wale wenye familia, ndio maana wasi kuna misaada ya kaya masikini, familia zile zenye kuhitajia wanaangaliwa sana, maana maslahi ni makubwa pale. Pana watu wanakosa fursa kwa sababu tu hana mke. Anambia wewe hapo kama una mke njoo naye hapa, naye aje kusaini hapa, tutakupa msaada. Anatoa macho hivi, amtoa hapo. Mimi mke sina, basi wewe utaenda kuchezea hela tu. Kama una mke mlete hapa, tutakusaidia. Wangapi yanawatokea mambo hayo? Sasa haya maneno haya kwamba hili jambo la zawaji lina maslahi, hata sisi wenyewe kwenye maisha yetu ya kila siku tunakubali kwamba hili jambo lina maslahi makubwa, hayo ya kidini na hayo ya kidunia. Sisi ni tulabul ilm, tunajua, tunasomeshana mara nyingine. Wako watu wengi kwa uzoefu tumeshawapa tiba, na kama tunamsomesha unampangia hifdhi, halete hii basi kashindwa. Kila unavyojaribu wampeleka huku, wamwambia hivi, wapunguza. Kama ni kazi ya kuhifadhi wampunguzia, kama ni murajaa unaupunguza. Kapambane baba, ulete, wenzako wanaleta wapi? Mara nyingi tumeshaambiana si wanafunzi, bwana wewe hiyo loko ishajikaza hiyo, hebu kaoe kwanza. Kweli bwana, katafute mke uoe. Wallahi kuna watu wameoa hifdhi imefunguka. Ndugu zetu tunao, hifdhi imefunguka kabisa na masaili anayaelewa sasa. Lakini kwa kile ukiongea hakuelezi, ile akili si zake, kama analijini kule ndani hivi, ule ubarobaro ule. Hili jambo linalotokea talaba, watu ambao hawasomi hawawezi kunielewa, lakini tulabul ilm wananielewa haya maneno. Sasa jambo hili kwa maslahi yote haya likawa hili jambo ni katika mambo ambayo yenye kutakiwa kuelekezwa na sheria. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaleta mafundisho kwenye Qur'an. Ayati ziko nyingi, mfano katika sura An-Nur aya 32, Allah subhanahu wa ta'ala anawaelekeza mawalii, watu ambao wanawamiliki mabinti, ima mabinti hao watakuwa ni mabinti huru au ni masuria, vijakazi wale ambao wamewanunua na wao ni mabwana kwa wajakazi wale. Allah anasema wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Angalia aya hii, Allah anasema wa ankihul ayama minkum, na waozesheni wale wasiokuwa na wenza miongoni mwenu enyi watu huru, ayuha al-ahrar minkum, ay ayuha al-ahrar, waozesheni wale wasiokuwa na wenza, al-ayama.
Jamu ayyim. Al-ayyim man la zawja lah min rajulin au imra'a, ni yule asiyekuwa na mwenza, awe ni mwanamume au mwanamke. Sasa wanaelekezwa mawalii, waozesheni wale wasiokuwa na wenza miongoni mwenu, enyi watu huru, wasalihina min ibadikum wa imaikum, na pia muwaozeshe wale waliokuwa wema katika watumwa wenu wanamume na katika vijakazi vyenu. Hata watumwa mnaowamiliki, ikifikia mahali wanataka kuoa, waozesheni, watatulia kwenye huo utumwa, mtapata faida. Mna vijakazi masuria mnawamiliki, wamefikia tayari wakati wa kuolewa, waozesheni hao. Na hapa Allah akalijibu swali ambalo linaweza likaja kwenye akili ya watu ambao wanataka kuoa. Sasa mimi nitampa nini? Maana watu wanafahamu kwamba watu wanapata riziki kwa akili zao, au labda mtu kuwa na watu wachache ndio watapata. Sikuna akili kama hizi. Sasa nikimchukua mtoto wa watu nampa nini mimi? Mimi nina kazi gani? Ha? Mambo ya riziki kwa Allah hayako hivyo. Hatusemi msifanye kazi, lakini mambo ya riziki hayako hivyo. Pengine riziki yako imekadiriwa baada ya kuoa. Wewe unajuaje? Mbona uko peke yako na huna kitu? Si umetulia upate? Utaki majukumu, si ndio? Kwa sababu nikileta majukumu utakuwa mtu wa kumlisha. Mbona we mwenyewe upate? Alafu pana wenzako wana chungu nzima ya watu wanakusaidia mpaka wewe. Mfano wake si wazazi wetu na ndugu zetu, wana watu nyuma yao wa kutosha, lakini na wewe ni mzigo wake. Alafu wewe uko peke yako, hujiwezi. Unaenda kule kule kwa yule mwenye watu wengi, unaenda kutafuta sabuni kule. Sasa wewe ungekuwa tajiri. Mambo ya riziki hayako hivyo. Allah anasema in yakunu fuqara, ikiwa watakuwa hao ni mafakiri hawana kitu, yughnihimullahu min fadli, atawatajirisha wao Allah kutokana na fadhila zake. Wallahu wasi'un alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mpana wa fadhila zake, alimun, ni mjuzi wa kuzijua hali za waja wake. Allah anatujua sisi, huyu anacho, huyu hana, anatujua vizuri kabisa, alafu ni mkunjufu wa fadhila subhanahu wa ta'ala. Aya kama hii utaona ni mahimizo ya wazi wazi kwa mawalii ambao wanawamiliki mabinti na vijana waliofikia umri wa kuoa au kuolewa, bali hata wale wenye kuwamiliki watumwa na masuria wafanye bidii ya kuwaozesha. Bali mnaifahamu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inda al-Imam al-Bukhari, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Abdullah bin Mas'ud anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisimama hali ya kuwa ni khatibu, akawa anazungumza, akizungumza na kundi maalumu la vijana, kundi korofi katika mambo haya. Hapa vijana ndio watu wa kuhimizwa kwenye kuoa, maana ndio mahala zilipolala shahwa. Wazee wanaweza kaoa tu kwa ajili ya fashion au kusaidiwa kusimamia mali zake, pengine hata huyo mke hamwezi, lakini anatafuta mtu wa shamba, ana mifugo yake kwa shamba, anatafuta mke mwingine kule. Na ndio maana hata wazee wakiwa wazinifu wamesemwa vibaya, Ushaimit Azani. Kwa nini? Kwa sababu mahala pa kuoa ni pale kwenye vijana. Mtume alayhi salam anawaambia vijana, ya ma'shara shabab, ya ma'shara shabab. Baadhi ya riwaya aliwaita mara tatu, man istata'a minkum albaa falyatazawwaj, enyi kusanyiko la vijana, enyi kusanyiko la vijana, Enyi kusanyiko la vijana, yule ambaye anaweza miongoni mwenu kuzibeba gharama za ndoa, albaa, kama ilivyoelezwa kwa upana wake na fuqaha, ni alistitaa ala nafaqa, kuwa na uwezo wa matumizi, posho za mke, walmaskan, na kupata mahala pa kumlaza, walmalbas, na kuweza kumvisha huyo mke. Kadhalika jambo jingine al-ushra, ukaweza kumwendea kama mke, una uwezo wa kuwaendea wanawake. Kwa hiyo ni uwezo wa kusimamia majukumu ya ndoa. Mwenye kuliweza hilo faliyatazawaj, basi haraka na aoe. Albaa ni kuwa na kile kiwango kichache cha kuweza kusimamia majukumu. Wala hamkuambiwa hapa kwamba hiyo albaa ni kukusanya mitaji sasa mpaka mwe wafanya biashara mnaokoa mandege, mkaenda China, mkaenda Dubai, au mkawa na nyumba kadha wa kadha, ndio albaa. Ni ule uwezo wa kawaida wa kuweza kumkidhi mwanamke katika mahitaji yake. Na bila shaka kuna kafaa katika nikaha. Hili jambo linazingatiwa. Utakwenda kuoa pale ambapo unaweza kulisha, si ndio? Kwani umelazimishwa uende sehemu ambayo huwezi kulisha? Maana mambo hayo yako tunatofautiana maisha sisi. Kuna mtu ugali wa kwao ni mboga saba, si ndio? Mboga draft. Sisi wengine mboga ni hiyo hiyo, sukuma ni hiyo hiyo, umenani huo, hamna mboga nyingine. Kwani jamii hiyo siko? Nenda huko, na kama unajiweza kwenye mboga saba faliyatafadhal, na wala usianze kugomba. Yuko jamaa wangu mmoja haya mambo haya, alipooa tu baada ya zile saba akaandikiwa orodha ya vitu vya nyumbani. Katika ile orodha yake ile kuna vitoweo vya aina tatu. Pameandikwa kuku alete, na nyama ya ng'ombe na samaki. Ni mwenzangu ni mtu wa kununuaga dagaa tu. Ananiambia huyu mwanamke kaandika vitoweo vitatu. Anambia vipeleke, huwezi kujua anataka kupika nini. Mimi nakushauri kama ilivyoandikwa hapo shekhe, peleka, maana hakuna aliyokutuma. Haka ni jambo. Huyu bwana hakupeleka, akatafuta samaki wake kilo moja akapeleka. Bibi anamwambia, haya, mbona umeleta samaki tu, nyama iko wapi? Toa macho pale huku, asema huyu anatosha. Akauliza, unajua nataka kupika nini? Hicho chakula ambacho nataka nikuandalie lazima kiwe na vitoweo vitatu, ndio kinalika. Kwa ikabidi apate msaada, si ndio, wa kupata vitoweo. Si kwamba ukajibebeshe mambo haya vijana. Nenda kule ambako kuna kafaa yako. Tena wakati mwingine yale maisha yako akashukuru na akawa na kusema kwa wema, umenitoa mbali, si ndio? Hakuna wanawake hawapendi kukaa kwao muda mrefu. Wewe mwambie kakae wiki, anakaa siku tatu, chuma kimerudi. Wewe si umeniambia wiki wewe? Nimekumbuka kwangu. Nakumbuka? Neema. Kwa sababu kimbembe cha huko kwanza amefika shagombaniwa, kanyang'anywa madera, kanga zimechukuliwa, watu wanachukua viatu. Dada kaja kutoka mjini, vitu vimechukuliwa, begi imerudi hana kitu. Watu waona nguo huko. Kwa nini usiheshimiwe na sehemu kama hiyo? Kwa hivyo hili jambo watu wengi wanalifahamu tofauti. Kuweza kubeba majukumu ya ndoa ni kwa ule uwezo wako na kule ulikojipeleka kuoa. Unaweza kujitia stress mwenyewe, kumbe maisha rahisi rahisi.
Mtume akasema kwani hakika huko kuoa kuna lifumba jicho, inakuwa huna yale macho ya kutazama vya haramu katika mabarabara, katika nyumba za watu, kwa sababu hata kama ikitokea jicho lako lile jicho la ghafla limeona kitu ukapata msisimko, una mahala pa kwenda. Na hayo kayaeleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia kuoa kutafanya ukaihifadhi tupu, wa ahsanu lilfarj, na kuna hifadhi tupu, utahifadhika na machafu ya zinaa na yale mambo yenye kurubia zinaa, kwa sababu wewe utakuwa una mahali pa kuhifadhi tupu yako. Huwezi ukaishi kama mtawa bwana. Wale Wakristo wale viongozi wao baadhi ya madhehebu wanajitia hawaoi waongo, lakini kule katika majumba yao kule vitoto vyazaliwa kule. Sasa sijui vazaliwa vipi, si ndio uwezo wa Roho Mtakatifu, sijui wenyewe wanasema. Lakini watu wanapata ujauzito, lakini wale mabwana wakubwa wala hawaoi wao. Na pia yule kiongozi wao wa dini atakiwa awe ni rijali, awe ni mtu mzima, mume yuko sawa sawa, hawataki mtu mgonjwa alafu haoi. Sasa adhabu hiyo kwenye Uislamu hamna, na ile ni adhabu. Mahala pa kuhifadhi tupu yako ni kwenye kuoa. Lakini pia mwanzo wa muhadhara huu nilitanguliza hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ile Anas, hadithi ile inatilia mkazo hili jambo la kuoa hili. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia tazawwaju alwaduda alwaluda, oweni wanawake wenye kupenda, wanawake wenye mapenzi, alwaluda, wenye kuzaa. Na ukisoma ulama wanasema na hili ni kwa ghalibu ya dhann, ni kwa dhanna iliyokuwa ghalib, kwa kuangalia ukoo wa mwanamke huyo, kwamba wanawake wa ukoo huu sio wagumba, sio matasa, huu ukoo unazaa huu. Ukimwangalia huyo mwanamke, mama zake, ukhti zake, anti zake, wana watoto chungu nzima, unajua hawa wanazaa. Chagua hapo, nenda shekhe. Na chagua wanawake wenye mapenzi, waoeni wanawake wenye kupenda, hivyo hivyo kwa dhanna iliyokuwa kubwa, kwa kuangalia akhlaki za hao wanawake na dini zao na maisha ya wale watu wao. Maana utajua nyumba hizi zina watu wenye mapenzi, kaoweni huko. Mtume anasema fa inni mukathirun bikum al-anbiya yawm al-qiyamah, hakika mimi ni mwenye kuwazidi wingi kwa sababu yenu nyinyi kuwazidi manabii wengine siku ya kiyama. Hivyo ndugu zangu Waislamu, maneno yanayavuta maneno mengine, lakini alhasil, utangulizi huu unataka kutuonyesha kwamba jambo la azawaj kwetu sisi Waislamu ni jambo la kidini. Nusus min alkitabi wa min as-sunna, dalili nyingi tu kwenye Qur'ani na kwenye Sunna zimekuja kulihimiza jambo hili. Kwa ni jambo la dini. Lakini pili ni jambo lenye masalihi mengi, kustawi kwa maisha ya watu na maeneo yao ni kwa kulichunga jambo hili, jambo la azawaji. Bali Uislamu umeliangalia jambo hili kwa jicho pana zaidi. Wakati mwingine maslahi yasipatikane kwa mke mmoja, Uislamu umeleta jambo la taaddud. Yote ni kuchunga maslahi. Wakati mwingine ukaoa mke mmoja ikawa maslahi hayapatikani, ni lazima uongeze wa pili au watatu mpaka wanne, na hapo ndiyo mwisho kwetu sisi. Yote haya ni kuchunga maslahi. Sheria ya Uislamu imelitanua jambo hili, lakini ni kwa misingi yake. Sasa napenda kuishia hapa katika hii sehemu ya kwanza, nisiendeleze maneno hapa.